Simba walicheza 3-5-2 I think, kwa namna ambavyo walivyokuwa wameshape aina yao wachezaji. Kwa hiyo amejaribu kuzungumzia sababu ya kucheza vile, ni wale washambuliaji wawili kina Kibu Dennis na mwenzake, kwa maana ya kuweza kuwa maintain kutokana na ile speed yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake ukimwona kwamba anajaribu kucheza kwa kubadilika badilika kwa namna ya kuweza kupata kitu chanya kuelekea katika michezo inayofuata. Unajua, napenda namna ambavyo benchi la Simba linavyofanya kazi yake, wanapokuwa hawako static, yani kwamba hawasimami na kitu kimoja, lazima wanakuwa leo wanacheza hivi, kesho wanabadilika hivi, na ni jambo zuri unapokuwa na benchi la ufundi ambalo linabadilika badilika, ni jambo zuri, kwa sababu kama jana wakati natazama Mbeya City, kuna kitu kimoja nilikuwa nakiona kwamba wachezaji wake walikuwa ni wavivu wa kujaribu kuwa press Simba wanapokuwa na mpira, lakini pia bahati mbaya zaidi walikuwa wanaachia nafasi kubwa zaidi kwa wachezaji wa Simba. Nafikiri benchi la ufundi lilikuwa halijaona la Mbeya City kujaribu kuwafanyia marking nzuri, kuwajaribu, kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo alifunga Chama ni Kapombe alikuwa yupo huru na alikuwa mjanja. Kuna watu wanasema alikuwa offside, hapana, alikuwa onside, alikuwa ni mjanja kwa sababu alijaribu kucheza na ile space, kujaribu kutafuta position nzuri ambayo itamwezesha yeye kuwa katika nafasi nzuri ambayo si ya kuotea. Kuna kitu ambacho baadhi ya makocha wanatakiwa wabadilike. Ni lazima pia uwasome wapinzani wako na kujaribu kutengeneza timu yako katika sura ya kiushindani. Yaani timu nyingi za ligi kuu bara zinaachia sana space.
Unajua Mwakiso, kuna kitu kimoja. Unadhani kuna kocha yote wa ligi kuu saizi haijui Simba?
Ya kuijua.
Sio tu wa ligi kuu, hata daraja la kwanza. Kila kocha sasa hivi nadhani anaangalia mechi za Simba na anakuwa kashajua strength ya Simba iko wapi, weakness ya Simba iko wapi. Lakini kujua ni jambo la kwanza, lakini kuzuia ni kitu kingine. Kwa dakika 20 za mwanzo ulikuwa unaona Mbeya City walichokuwa wanakifanya na kila mmoja alikuwa anaipa pongezi kwamba wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Lakini intense pressure ambayo ilikuwa inaongezeka kila baada ya dakika na kila baada ya muda Simba wako katika lango lako, tegemea tu kuna some mistakes zitatokea, na hizo mistakes zinaweza zikawa punished kwa vyovyote vile. Unaweza kufanya mistake na timu zingine, sio Simba. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Angalia goli la kwanza linafungwa na nani? Mtu ambaye hata sio mshambuliaji, Bwalya.
Bwalya.
Goli la pili, alafu wanakuja kufungwa katika aina ile ile, mchezaji mmoja ndo yaani mchezaji huyo aliyefanya shot ndo anakuja kuchukua na rebound. Bwalya ali attempt shot mara ya kwanza ikawa blocked, akaja akapata nafasi ya kushoot tena. Louis Miquissone anafanya shot ya kwanza inagonga mwamba, anakuwa yeye ndo wa kwanza kureact.
Anarudia yeye anaimalizia.
Wachezaji wengi wa Mbeya City walikuwa wanahisi kama mpira ukishapita kwao basi wanasubiri nini kitafuata. Yani walikuwa hawako sharp kwenye kureact. Umeona Miquissone alipopiga ule mpira, yani wachezaji wa Mbeya City wanakuja kushtuka tufanye follow up, ni wakati Miquissone tayari kashafika hata na kwenye mpira wenyewe. Kadhalika goli la Bwalya hivyo hivyo. Kwa issue inakujaje ni ule ubora ambao Simba wako nao, lakini aina pia wachezaji ambao Watanzania tuko nao ndio iko hivyo. Yaani wao huwaga wana react baada ya jambo kutokea. Hawana ile awareness ya kujua nini kinaweza kikatokea, anticipation. Hawana ile anticipation ya kujua kwamba kinaweza kikatokea kitu fulani uka anticipate kabisa. Wao wanasubiri kitokee kitu ndo wa react. Kwa hiyo kwenye kureact kuna mawili, unaweza ukachelewa au ukawahi. Kwa hiyo ukichelewa maana yake ni advantage kwa mtu ambaye alianticipate kabla ya kureact. Anticipation is better than reaction. Una anticipate kama kitu fulani kitatokea. Ukishakuwa una anticipate, maana yake tayari unakuwa uko tayari na kile ambacho kitakuwa kitatokea. Lakini kama unasubiri kitu kitokee afu ndio react, kuna yule ambaye alianticipate kabla hakijatokea, tegemea kama lazima kuwahi. Kwa hiyo Miquissone akati ana attempt shot alianticipate kama nafanya shot, lakini kama itatokea any kind of blocking, kama itatokea chochote kile, yani nitakuwa wa kwanza kureact kwenye kile, na ndio maana alikuwa wa kwanza. Wachezaji wa Mbeya City wakawa na expect kwamba huyu kashafanya shot, huku ni either kipa kadaka au umetoka au kitu kingine. Hebu ngoja tugeuke tuone
kilichotokea.
Sasa ile ndio weakness sasa inapokuja. Unajua walimu wanafundisha kwamba zipo principle of defending, na moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika ni communication na pia kuna marking. Sasa vitu hivyo havipo, kwa hiyo hiyo ni weakness. Kwa hiyo ndio pale ambapo mwalimu inabidi ureact kwa haraka, kwa sababu umezungumzia magoli, umefungwa magoli mawili ya aina moja, kwa hiyo hiyo ni shida.
Na ndio maana Mbeya City wako kwenye nafasi waliopo.
Ah, no. Sasa ndio mimi najaribu kuzungumzia katika sura chanya ya technical, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji wetu wana udhaifu wa namna hiyo. Jana wakati nipo uwanjani nilikuwa najaribu kuangalia, mfano kuna muda Kibu labda akapoteza mpira, anatembea hivi, alafu unakuta space kubwa ipo katika eneo la kiungo. Hayo ni makosa ya kiufundi. Kwa hiyo ndipo ambapo benchi la ufundi lazima react. Tazama shoti moja ambalo lilipigwa na free kick ambayo ilikwenda kwa Beno. Beno akaupiga ule mpira ukawa umeenda I mean kwa forward wa Mbeya City, Mwalimu Daroza
Ana hamaki.
anarusha mikono sasa ndio vitu reaction kama hiyo kwamba hafurahishwi na kile kitu.
Reaction.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanafundishwa, kwa ni wachezaji wetu nao wajaribu kubadilika, kwa sababu hata mfano mechi ya Yanga na Mwadui, kuna watu walikuwa wanaona Yanga hii anapoteza, lakini kulikuwa na makosa makubwa ya Mwadui kuachia space, na ndio kitu ambacho kikuja kuwagharimu. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuongeze technical ability, ndio vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa vinaathiri, sababu ni ligi ambayo inahitaji kwenda mbali zaidi. Ni kitu kizuri. Simba wana performance nzuri sana ligi kuu Tanzania bara, wana wachezaji wazuri wenye technical ability nzuri, lakini pia kuna muda wachezaji wetu wengine au timu tofauti ni lazima zionyeshe ubora katika namna ya kushindana katika baadhi ya michezo.
Kabla ya kuja kwenye takwimu Maulid, tumsikilize kocha Mathias Wandiba anasemaje kwanza, pengine kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City.
Ndio.
Na gani?
Mbeya City.
Mbeya City hao.
Takwimu zimeibeba jana Mbeya City?
Hapana
Hazikuibeba kabisa.
kabisa.
Hebu tupe.
Unajua Simba au kocha Darosa ni kama mpishi ambaye amepewa chakula aina ya mchele. Mchele unajua unaweza ukapika pilau, ukapika wali wa kawaida, ukapika ubwabwa.
Wale wa kawaida.
Kwa hiyo anaamua tu wachezaji wake aweke vipi. Na ndio maana amesema ametumia mifumo mitatu tofauti katika mechi tatu tofauti na yote imekliki kwa sababu ya aina ya ubora wa wachezaji alionao. Kwa upande sasa wa takwimu, Simba kipindi cha kwanza bwana waliwamaliza kabisa Mbeya City, hasa kwenye umiliki wa mpira. Mbeya City walikuwa wamekaa nyuma, hawaendi mbele, kaunta zilikuwa zimefungwa pamoja na uvivu wa kufanya pressing. Kwa hiyo Simba walimiliki sana mpira. Kwa ujumla sasa ndani ya dakika 90 Simba walipiga pasi 760 na pasi 676 ndo zilifika, wakati Mbeya City wakipiga pasi 356 na 275 zikiwa zimefika. Pasi 84 kwa upande wa Simba zilipotea na 81 kwa upande wa Mbeya City.
Ndio.
Mashuti ambayo lilenga lango kwa upande wa Simba ilikuwa mashuti 7 na 7 pia kwa Mbeya City. Mbeya City walikuwa wanajitahidi sana kupiga jana. Mashuti 3 off target kwa Simba na mashuti 7 kwa Mbeya City. Cross Simba walipiga cross 9, Mbeya City 10. Chance ambazo Simba walitengeneza ni chance 8 wakati Mbeya City 5 na chance 2 Simba wakizikosa, pia Mbeya City chance 2 wakizikosa. Mipira kugombania ya juu 14 kwa upande wa Simba, 16 kwa upande wa Mbeya City, na mipira 4 kwa upande wa Simba, mipira ya kugombania kawaida chini, na mipira 6 kwa upande wa Mbeya City. Interception Simba alifanya 7 wakati Mbeya City wakifanya 12. Clearance Simba 10, Mbeya City 19. Blocks Simba 4 kwa 5 kwa Mbeya City, na saves Simba alifanya 4 pamoja na save 6 kutoka kwa kipa Mbeya City. Kwa hiyo kwa ujumla.